Yani bidhaa ya mwisho ya Diakite ni changamoto.
Ya Diakite sio nzuri.
Anaweza kufanya vitu vingi kwa wakati mmoja, afu bidhaa ya mwisho ambayo inatakiwa kumtenganisha na wachezaji wa kawaida ndio inakuwa changamoto. Kwa mara nyingi sana makocha huwa wanataka wachezaji ambao wana good decision making, yani kwamba okay, umedribble, umewapita wawili watatu, mtazame mshambuliaji ambaye yuko kwenye position, kama ni cross mwekee cross afunge. Diakite ukimtazama bidhaa yake ya mwisho ndio ina changamoto, lakini kwenye 1v1 ni ngumu sana kukabiliana naye. Nadhani ndio kitu ambacho mpaka sasa hivi kimemkwamisha Azam.
Okay.
Juma, wewe umewahi kuona wachezaji wangapi ambao wali mwanzoni ulikuwa na hichi anachokisema Hans? Hujawahi kusikia mchezaji anaambiwa hicho Mtanzania?
Nishasikia.
Mimi nakupa mfano wa Simon Msuva. Alipata critics nyingi akiwa Yanga pale. Kwa anaonekana huyu bwana kazi bure, hana lolote huyu. Lelelelele. Lakini unajua with time mambo yanakwenda yanabadilika.
Anabadilika.
Msuva leo amekusha akawa na mpaka na mfungaji bora yeye mwenyewe. Baadaye ikawa Msuva asipokuwepo Yanga haionekani kama ina kitu chochote, kwa sababu kuna vitu alivyokuwa anavifanya kwa sababu ya ule uwezo wake ambao wao walikuwa wanaokasirikia wakati fulani. Ah, huyu mwisho afanye kitu cha maana. It happens. Nafikiri mimi kwangu walipaswa kumvumilia yule mchezaji.
Unajua kinachokuja changamoto inayokuja before Evans hajazungumza,
Yeah. Ngoja. Ndio. Ndio.
ligi yetu pia makocha wanakuwa under pressure. Yani unakuwa na mchezaji ambaye unamuona kabisa ana skills, lakini kwenye position anayocheza kuna mwingine ana skills afa na bidhaa ya mwisho nzuri. Kwa mfano ukimwangalia Diakite amekuwa na compete na mtu kama Idinado. Idinado kila msimu utamkuta pale, yani namba zinazungumza, ana assist, ana magoli yako pale. Kwa mara nyingi sana makocha wanaangalia sisi tuna muda gani hapa? Tuna muda gani? Inabidi tuende na wachezaji ambao wako tayari, wanatupa vyote, wanatupa skills, wanatupa magoli. Anachozungumza Jemedari yuko sahihi kwa timu ambazo zina project ya muda mrefu kwamba okay, tutakuvumilia, tutakupa muda. Even hata Cristiano Ronaldo wakati anatoka Sporting Lisbon anakuja Man United, amewahi kuzungumza post course kwamba
Libasse, unaona mbali huko. Hata Libasse hapa watu walikuwa wanasema, "Ah, huyu bwana anakimbia tu."
Hakuwa na end product nzuri, lakini
yes, tunazungumza mshambuliaji tayari amefungua kwenye box, Ronaldo anafanya vibaiskeli huko pembeni, hanyanyui macho kuangalia kwamba namba 9 wangu tayari yuko kwenye box, nimwekee cross, nifanyeje?
Huyu hapa. It's time.
Nifunge. Mpaka walinzi wa timu pinzani wanammark mshambuliaji, ndo mpira unaingia kwenye box. Lakini United walikuwa na project ya muda mrefu na Ronaldo, kwa hiyo walimpa time na Sir Alex Ferguson akainvest muda wake kuweza kumboresha Cristiano Ronaldo. Leo amekuwa ni moja kati ya wachezaji ambao wanaweza kufumania goli kweli kweli. Sasa huku kwetu ni bahati kukutana na kocha ambaye yuko tayari kuinvest muda wake kwako, kwa sababu makocha wetu muda mwingi wako under pressure, wanaangalia wachezaji gani ambao wako tayari, yani kwamba nikimuingiza ananipa vitu vyote kwa pamoja, ananipa skills, ananipa assist, ananipa magoli. Ndio mtu kama Idinado ukimcompare na mtu kama Cheickna Diakite.
Evans, kuna kitu unataka kuongeza?
Kwangu mimi kwa Diakite pia ambacho naamini Azam anatakiwa kumpa muda, majeraha pia yamesababisha amekaa nje.
Okay.
Lakini kitu kingine ambacho kwangu mimi nimekiona kinaweza kaa kina utofauti kwenye hiki ambacho tunakizungumza, issue ya end product. Huo mpira wa mwisho anapewa nani?
Si Kitambala. Kitambala yupo.
Amefunga magoli mangapi?
Na anakipewa yani akikosea.
Nini kinatokea? Kwa hiyo huyu mtu inawezekana tunaona kama end product yake sio nzuri, lakini inawezekana anafanya kila kitu sahihi, lakini mpira ukifika mwisho kumekuwa kuna changamoto.
Hapana. Hapana. Hapa umemwona michuano ya Mapinduzi au Muungano?
Tukubaliane. Tunaongea tutaratibu. Hansi. Huyu Libasse tunayemzungumza leo ana assist ngapi kwenye ligi?
Mimi sikumbuki.
Anicet Oura ambao tunasema wana end product nzuri, wana assist ngapi? Sio kwamba wa create nafasi.
Wewe utanikumbusha.
hakuna anayefika hata 7 hawa.
Sio kwamba wa create nafasi. Wanaotengenezewa nafasi pia wakati mwingine ni tatizo.
Mimi kwa mfano Evans nimemwona Diakite vizuri, nadhani wa michuano ya Mapinduzi au Muungano.
Mapinduzi.
Utanikumbusha vizuri.
Mapinduzi.
Mapinduzi. Kiukweli ukimwona na mpira mguuni unasema hapa kuna mchezaji. Yaani kwenye 1v1 1v1 ni ngumu kumzuia. Lakini kuna muda unaona hapa anatakiwa kupiga cross, apigi. Kuna muda unaona hapa inabidi apige pasi, ana dribble, anapoteza mpira.
Ndio vitu ambavyo tunavizungumza. Nimewahi kutoa mfano hapa. Ukienda championship kuna wachezaji wengi wenye kasi, kuna wachezaji wengi wenye skills, lakini wako championship na kuna watu wako Simba na kuna watu wako Yanga. Tofauti yao ni moja, decision making. Mchezaji anayecheza timu ndogo na kubwa, decision making. Decision making ndo inamtofautisha mchezaji mdogo na mchezaji mkubwa. Wote wana kasi, wana miguu miwili, wana skills, lakini unatupa nini baada ya kufanya hivyo vitu?
Sasa ndio hicho alichokuwa nakizungumza Evans kwamba
Jamani, mpira kwenye maamuzi yako lazima maamuzi yako yahusishe wenzio.
yes.
Ndio.
Yaani hayo maamuzi unatakiwa kuyafanya hiyo. Ukiwa haufanyi kwa sababu wewe uko peke yako. Si unatakiwa kutoa pasi, unatakiwa kupiga cross, si unampigia mtu? Ndio anachouliza Evans. Yaani sio, yes, you
Kwani
Yani
have to decide. Kwenye decision lazima imuhusishe mtu.
kwa sababu mimi ambacho nakizungumza hayo, yani tunaweza tukalaumu hana end product nzuri. Hiyo bidhaa ya mwisho inamfikia nani? Na ikitokea imemfikia anayefikiwa anafanya nini?
sasa unajua anayetakiwa kufunga sio Kitambala tu na anayetakiwa kupasiwa sio Kitambala tu. Wapo wachezaji wengine.
Ndo maana mimi sijamtaja mtu.
Sasa ndo tunaangalia kwenye action hivyo vitu anavifanya mara ngapi?
Ansi, inawezekana unajua kwenye mechi inawezekana labda akawa hafanyi kwa kujirudia. Lakini mimi nimekwambia moja ya sababu ambayo imemfanya ameshindwa kufikia huenda target za Azam ni majeraha pia. Amekaa nje muda mrefu. Tukumbuke hilo. Lakini tukizungumzia uwezo wa mchezaji kama mchezaji, atumii Diakite bado nafasi ya kuendelea kubaki Azam ilikuwepo.
Nadhani kama umenielewa vizuri Evans, nimesema talent iko pale kwa Diakite. Kwenye 1v1 ni ngumu kumzuia, lakini end product yake bado ina changamoto. Kwa bahati nzuri umri wake bado ni mdogo. Sasa Ibenge yuko tayari kuinvest kwake kwa muda mrefu, kwa sababu makocha wetu wengi wanakuwa under pressure.
Unajua kosa jingine watu wanafanya. Unajua kuna kama mchezaji ni future prospect, sio?
Ndio.
Club lazima ione kwamba huyu ana future na team.
Ina future nazo.
We should not rush kwenye kufanya decision ya sasa wakati unaona kabisa kwamba kama yes, kwani unaposema huyu ana future ukamretain, si unaweza kumuongeza tu muda hata mwaka mmoja ukampa nafasi.
Hapo hata kwa foreigners eh?
Na wachezaji hao wamewahi kutokea Azam, na kuna wachezaji wamewahi kusajiliwa Azam kwa muda mfupi, mmoja wapo Michael Balu. Wakati anakuja baada ya kusainiwa Kipre, alisainiwa kwa miezi 6 tu, lakini ndani ya miezi 3 akaona hapana,
Unatakiwa aendelee kubaki.
akapewa miaka 2. Kwa nyinyi pia mnavokaa mkawaona wachezaji kama viongozi pia mna part yenu ya kuplay kwenye hilo jambo.
Future yake nzuri. Okay, Ashrafu, Singida wanaimaliza Pamba. Yani wanamaliza ni kudonoa, wameondoka na Mwashinga, nimeona sasa kina Yona, nimeona sijui nani na Tegis ameenda wapi?
Yona Amos.
Sijui huko huko nimeona pia.
Nani?
Tegis.
Tegis,
Tegis.
Tegis kaenda kule kule.
mshambuliaji wa
Na Pamba akiwa wanatengeneza timu yao pia.